Yes, hii ni Serengeti TV na Serengeti.com. Yangu majina ni Prince Emma. Hii leo tumefanikiwa kufika katika viwanja vya stendi kuu ya mji mdogo wa Mugumu, na hapo tumefanikiwa kuzungumza na wakazi na wafanyabiashara wa maeneo hayo. Tukizungumza na wakazi na wafanyabiashara wa maeneo hayo, wamedai kwamba stendi hiyo bado haijakamilika, kwani inayo mapungufu kadha wa kadha ambayo yanahitajika kuboreshwa. Hata hivyo, wameiomba serikali iweze kufanya mpango mkakati wa kuiboresha stendi hiyo, hasa wakigusia miundombinu, kwani wamedai kwamba miundombinu hasa barabara bado haijakamilika. Hivyo wameiomba serikali iweze kutengeneza mkakati wa kutengeneza lami ambazo zinatoka katika wilaya zingine kuja wilayani Serengeti.
Biashara ndogo ndogo vya urembo. Biashara ni ngumu bado. Bei stendi haijajengwa bado. Na ni haijawekea lami barabara kutoka Tarime, hata magari yangekuwa yanatoka Tarime anafikia huku. Hasa watu ni huku huku. Gani machache yanakuja huku. Watu ni wachache, watu wageni hawaji, yani wa huku huku. Mimi nilikuwa naomba tujengee, watuwekee lami barabara, watujengee stendi. Nilikuwa naomba hivyo.
Hapa changamoto ya hapa, kwa mfano unakuta tuko stendi hapa, magari yako mengi, unakuta kwa mfano haya magari madogo madogo hayafikishi abiria hapo, unakuta tunatoka na abiria zaidi ya abiria watano. Kwa hiyo hapa magari yanatoka matupu kabisa. Changamoto yangu mimi nilikuwa naona hata abiria angalau yale magari yanashusha abiria kule, yanajitahidi kufikisha abiria stendi. Kwa mfano mimi naona hapa Mugumu kuna uongozi, kwa mfano matrafiki wapo, lakini hicho kitendo nikiona magari yanashusha abiria kule, lakini stendi iko kwa ajili abiria wafike hapa wapandie hapa, lakini wengine wanapandia kule hawafiki stendi.
Aidha, tumefanikiwa kuzungumza na kiongozi wa mamlaka ya mji mdogo huo Mugumu, naye pia amedai kwamba mkakati wa kuiboresha na kuitengeneza stendi hiyo unaendelea.
Kwa majina naitwa Charles Chacha Ali, ni mwenyekiti wa mamlaka ya mji wa Mugumu. Kimsingi kuhusu mkakati pia uliopo kuhusu stendi, pale stendi tunahitaji maboresho ambayo kama mlivyotembelea ninyi mliona kuna nyumba ziko pale ambazo kimsingi kuna kituo cha polisi, lakini pia kuna choo kwa ajili ya abiria kwa ajili ya kujistiri wakiwepo eneo lile, lakini pia na wale wanaofanya maeneo yale biashara. Lakini pia na pale kuna kibanda ambacho kipo ambacho kimsingi kilijengwa kwa ajili ya shughuli pia za kukatia ushuru. Lakini pia pale pembeni kuna mkakati ambao tulikuwa nao kwa ajili ya kujenga vibanda, na vibanda vile tulikuwa tunavijenga sisi kama mamlaka, na kuna mchoro ulitoka mwanzoni, lakini kuna mambo tu kidogo yalikuwa yamesimama kwa sababu yalikuwa hayajawekwa vizuri. Lakini mimi nakumbuka pia kwa agizo la mkuu wa mkoa kipindi amekuja kwenye ziara hapo, aliagiza pia eneo lile sasa lifanyiwe kazi. Lakini pia kwenye stendi pale tunazo changamoto. Changamoto mojawapo ni kwamba stendi ile bado haijakamilika. Ina vitu ambavyo kimsingi vinahitajika marekebisho kwenye ile stendi, lakini pia na bado kuna magari ambayo kimsingi yanafanya ruti tofauti tofauti hayaingii stendi pale. Na watu wale kimsingi kwa upande mwingine tunaweza tukawa tunakosa mapato pale kwa sababu pia wao wenyewe kwa sababu tofauti tofauti hizo. Moja likiwepo pia kwamba stendi ile pia iko wazi kwa vile ambavyo unaona, lakini muda mwingine mabasi yanayokuja hapa ama magari madogo yanakuja yanaishia tu huku mjini. Of course kuna mkakati tunao kuhusu hao watu, na kwa sasa kwa hayo magari ambayo yanapaki nje ya stendi, na tunatarajia kwamba mji wetu baada ya kupambana kuhusu hiyo stendi basi ikakamilika, tunahitaji pia basi na mji wetu kidogo uwe na mandhari fulani. Lakini watu hawa ambao sasa kimsingi wao hawaendi stendi kule, wanakuwa wanapaki hapa magari yao kwenye sheli ya barabara na nini. Of course nadhani kuna mpango tumeuweka, na mpango huo tuliouweka, moja ni kwa ajili ya kuwadhibiti hayo magari sasa ya kimsingi yasipaki maeneo hayo, kwa sababu yanapopaki hapo maana yake kuna muda mwingine hatupati mapato. Lakini pia kama mji tunasema kwamba tuna stendi, Basi lazima magari yote ambayo kimsingi yanakuwa yanafanya ruti tofauti tofauti lazima yawepo stendi moja hiyo ambayo kimsingi tunaihitaji. Lakini pia kwa yule ambaye sasa atakaidi kwamba maelekezo hayo, maana yake tumewatoa sisi, kimsingi ikionekana kama basi wameyakaidi, basi tunaweza tukatumia pia sheria ambazo zipo. Lakini mtu pia asije akafikiri kwamba akikamatwa basi, na tunatarajia pia kuwa na geti hata kutoka pembeni tu mjini hapa, na unaweza ukafika labda unaenda Bunda, ukafika labda Burunga, ikionekana kwamba basi hujafika stendi na akaonekana umelipa ushuru au umetokea eneo ambalo kimsingi sio rasmi ambapo ni stendi, basi mimi nadhani utapigwa faini, na faini ile hatukupigi kwamba kwa kuwa umefanya, lengo letu ni kwamba magari yawe sehemu moja. Lakini pia kingine nikafikiri kwamba tutakapokuwa tumeweka mpango huo, sio kila mahala iwepo na stendi. Tunataka magari yote ya Arusha yaingie pale, magari sio ya Robanda yote yawe pale, ya Tarime, Bunda, Mwanza, Musoma, yote yaanzie pale, na hata wale watu walioko maeneo yale ya stendi mpya pale, maana yake na wao pia wapate kufanya hata na biashara ya nini. Lakini pia pamoja tunasubiri tujiweke mazingira hayo vizuri, basi na wao pia lazima watusapoti sisi kwa kufuata hayo maelekezo ambayo kimsingi tunahitaji wayafanye. Lakini pia nikizungumzia kwa ujumla kwenye mji wetu, mimi nikiwa kama mwenyekiti wa mamlaka ya mji wa Mugumu, of course tunayo mipango mingi, na hata kwa sasa hivi na siku zile mmesikiliza na hotuba ya Mheshimiwa DC, amezungumzia pia na habari ya uwanja, lakini pia kuna mambo ambayo yanafanyika muda si mrefu, kama mpango inaweza ikaanza basi mtaona, na tunahitaji tufanye ujenzi pale maeneo ambapo eneo lilitengwa kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa ndege. Lakini pia tulikuwa na mipango mingine ambayo kimsingi kwa ajili ya mamlaka ya kwetu mji, moja kuweka mji uwe safi, na nitoe rai tu kwa wale watu ambao kimsingi sasa wana biashara ambazo kimsingi ambazo zinahitajika sasa wanaziweka, muda mwingine wanaziweka barabarani, na hata kama kwa sababu sisi basi maeneo tunaweza wakaja wakatuomba sisi kama wenye maeneo, basi tunaweza wakapendekeza ni wapi ambapo wanaweza wakafanyia biashara yao hiyo. Basi tukiona panafaa tunaweza tukapitisha kwenye vikao, basi likawa eneo rasmi kwa ajili ya matumizi yao hayo ambayo kimsingi wanahitaji kuyafanyia.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.